Mtazamaji wa VOT Media, hii ni VOT Sports, mimi ni Comic Cliff. Ikiwa tayari imepita siku moja mara baada ya kutambulishwa mchezaji Kylian Mbappe na klabu ya Real Madrid. Huyu ni nyota raia wa Ufaransa. Sasa unaambiwa mwamba ameifikia rekodi ya Ronaldo kipindi ambapo anatambulishwa Real Madrid. Yaani Kylian Mbappe ameifikia rekodi ya Cristiano Ronaldo kipindi anatambulishwa Real Madrid. Hii ilikuwa ni mwaka 2009 akitoka Manchester United. Kylian Mbappe, nyota wa Real Madrid na timu ya taifa ya Ufaransa, ameweka rekodi mpya kwa kukusanya mashabiki 80,000 waliojitokeza kwenye sherehe za utambulisho katika klabu hiyo. Sherehe hiyo ilifanyika katika uwanja wa nyumbani wa Real Madrid, Santiago Bernabeu. Rekodi hii mpya inalingana na ile iliyowekwa na Cristiano Ronaldo mwaka 2009 ambapo naye alikusanya mashabiki 80,000 kwenye utambulisho wake. Hii inaonyesha kuwa Mbappe ana ushawishi mkubwa sawa na Ronaldo katika ulimwengu wa soka kwa hivi sasa. Je, tuseme kwamba ndo ameachiwa kijiti? Utambulisho wa Mbappe umevuka idadi ya mashabiki waliohudhuria utambulisho wa wachezaji wengine maarufu kama Diego Maradona. Utambulisho wake ulihudhuriwa na mashabiki 75,000. Zlatan Ibrahimovic wakati anakwenda Barcelona, utambulisho wake ulihudhuriwa na mashabiki 60,000, wakati Neymar utambulisho wake ulihudhuriwa na mashabiki 57,000. Idadi hii kubwa ya mashabiki inaonyesha jinsi gani Mbappe alivyo na mvuto kwa sasa, mvuto mkubwa kwa wapenzi wa soka na jinsi mashabiki wanavyompenda mchezaji huyo. Mbappe anatarajia kuleta mafanikio makubwa kwa Real Madrid na mashabiki wengi wana matumaini makubwa kwa nyota huyu mpya wa klabu ya Real Madrid. Una maoni gani kwa hiki ambacho amekifanya Kylian Mbappe? Nione kwenye comment hapo, itakuwa swadakta sana. Mimi naitwa Comic Cliff, msema chochote. Nimesema chochote kitu kumhusu Kylian Mbappe na utambulisho wake wa Real Madrid.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.